Tuongeeni kitu kimoja wadada, ndugu zangu, kuna mwisho wa kujifunza? Amna, eh? Kunajua kuna ile level ya kuna mafanikio yanakuja ambayo hukutegemea kama yatakuja, au umeanza mchakato miaka mingi lakini hukujua kama utashoot kwa haraka hivi. Kwa nini wadada? Kwa sababu tu Mungu amekupa ka platform ama amekupa ka upenyo kakupepea kidogo tu, tunaanza kudisgraceana na kuchukuliana poa hivi. Unajua ni kama kuna kapepo kamepita, eh? And not only that, as a matter of fact, hatuwachukulii poa ama kuwakanyaga wale ambao labda kidogo tumewazidi. Mimi sipendagi sana kutumia hilo neno, lakini labda hamlingani neema tutumie hiyo lugha. Tunaanza kuwachukia na kuwadharau waliotutangulia na kuwatreat kama competition. Nani aliwafundisha? Ilikuwa ni semina gani? Mimi sikuwepo, nimekosa jamani kikao. Kikao cha mwisho mmekaa lini wanawake? Hicho kikao mlikutana mkaambizana, yani tutahakikisha hawa ambao wamepepea huko wamefly tunawadharau. Ni aibu, alafu ni kituko, alafu ni kuto kujitambua, kumchukia mwanamke mwenzako na kumdharau, awe chini awe juu, au uwe mnalingana. Naongea na mtu, ni aibu. Yani kuanzia leo sasa hivi tunaona wimbi la mabinti wa chuo, mnapata grace ya kutoka kibiashara, MC, sijui mwandishi wa vitabu, anything, speaker, umefungua kakitu kameenda. Mi naongea hapa tena mpaka natetemeka sadaka. Unakuta mtu anataka kushindana na Najma. Wewe unajua mimi nimeanzia wapi? Hivi unahisi unaweza kunishusha kirahisi? Utachelewa. You will delay. One thing about me, naweza nikaanzisha platform ama kitu kikasimama kwa muda, afu ukahisi kiko wapi, kwa sababu wewe umeanzisha cha kwako juzi, unaona kinapepea with flying cars. Niwaambieni kitu, kuna watu wanakujaga kwenye maisha kututikisa tu, yani kama wanaku, afu wewe na wewe ulivyo kiazi unakubali kabisa, wewe kabisa kwa akili zako timamu na maagano yako na Mungu wako, wewe hujui kusudi lako duniani. Wewe unasahau kabisa ulilia na ulisaga meno madhabahuni kama una akili nzuri. Ulikuwa unasujudu mpaka lisigda limekai kama kashata. Alafu unakuja mtu anakuja kesho kidogo tu anakufanyia, hey, jamani mimi siwezi, I can't. Oh, no, no. Are you serious? Siwalaumu sana kwa sababu hata mimi alinitikisa kipindi kile. Kushinda kuna kelele kama kushindwa tu. Ukishinda tutakupigia kelele, na ukishinda kelele zitakuwepo, na ukishindwa pia tutakuongelea. Kwa hiyo kama ulivyokuja ndivyo utakavyoondoka. Kitu cha kuwaambia ni kwamba umekuja kwenye platform fulani. Sasa hivi wanawake mabinti tunaongoza kwa kuanzisha miradi, majukwaa, si ndio? Please be humble. Please. You can't come and compete with Auntie Sadaka. Wewe unajua ameanza wapi udada? Unajua ameanza wapi? Umekuja tu juzi umefungua ki online media, kisa umeshafanya umbea na watu watatu, imeenda, unataka kumpiga chini furaha, unachanganyikiwa wewe. Sisemi kwamba you cannot be above us. No. Don't quote me wrong. You can actually be more than me. Mi wale wanawake wakiniambia I want to be like you, naambia you can be better and much bigger than me. Lakini sio kwa kunikanyaga na kuniumiza wewe. Kuna watu Mungu achezi nao. Utawatikisa. Akienda akapiga ili goti hivi akamwambia Mungu Baba, nimechoka. Mungu anaanza kuangalia nani ni distraction kwa huyu mtoto. Hivi watu wanajua the grace niliyomwekea unosie. Hebu ngoja, Mungu anaanza kuwapangua. Kuna watu Mungu atapangua vitu vyao ili wewe upite. Ukienda kwenye Biblia, Rutu alimfuata Naomi, si ndio? Alivyofika kwenye ile tena, by the way, kuna this new movie, if you're a Christian, I'm a Christian. If you're a Christian you will see this movie inaitwa Ruth, Boaz and Ruth. Ipo Netflix. Nadhani watu wengi mshaiona. Ukiangalia ile movie ya kisasa sasa jinsi walivyo navigate kwa sasa hivi. Rutu alifika Ansadaka, kulikuwa kuna watu wengi waliokuwa wanachuma kwenye shamba la Boaz. Walikuwepo wabinti wazuri. Rutu akaja anachuma, Boaz yupo kule, akamwona tu akasema yule mtoto ni nani? Tena kwa nyuma hivi. Hajafungua mdomo, hajaongea wala hajafanya hi. Wewe umekuja umemkuta msichana mwenzako kakualika kwenye event. Wamekaa meza kuu, labda Zainab. Kakaa pale na Furaha. Ulikuwaga unamtafuta Furaha, ulikuwa unamtafuta Sadaka miaka mingi umpati.
Umefika hapo anakuconnect. Leticia ameanzisha kitu kakuconnect. Naj, huyu ni Furaha, huyu ni Ansadaka. Ansadaka, huyu ni rafiki yangu Najma, anafanya vitu vikubwa tu, msupport. Anakukuadia pale, kukadia. Sawa, okay, business card. Kesho unapata appointment na Furaha, unakutana naye, mnaongea, unaanza vimitego. You know, I can do better than Leticia. Kwani wewe huwezi kufanya wewe kama wewe mpaka umuingize mtu eti better than? Kwa nini better than? Tumekuja kushindana. We are not against each other. Wake up. Mna shida gani? Mimi nakasirika nini nikiona wadada huko eti sijui huyu ndio mwenye idea, huyu alimuibia huyu. Kwa nini? Tunakuwa tunawacha tatizo gani? Please let it be end here. Tena hii ni neema. Hii ndio event yangu ya kwanza nazungumza tokea nimekuwa Mcloudzania. Sijaongea event yote, hii ndio ya kwanza. Hebu take this as a message kwamba sikui nikamwangushe mwanamke mwenzangu. Sikui nikamuumize msichana mwenzangu. Mwenzangu anapo introduce kwa mtu mwingine, I have to be humble na mwenye heshima. Sio nifanye vitu kinyume, eti kinyume nyuma asijui kama nilikutana mtu fulani. You are proud of yourself kabisa. Kwani ukimwambia kwamba hi dear, sasa Leticia, nimempata Furaha bwana, tulipata tukafanya appointment, yani my dear, thank you so much. Mungu akubariki, umeniconnect.